Pengine ndiyo maana halisi ya nyakati, kwani nyakati hazijawahi kuwa nyakati tu kama hazikupi matukio, hususan yale matukio ambayo yamejawa simulizi, tena zile zenye kusisimua, ima kwa kufunza ama kwa kuburudisha na hata kuhuzunisha. Nyakati, neno lenye silabi tatu tu lenye kuacha kumbukizi tofauti tofauti kwa kila mja. Wakati taifa la Ujerumani likisalimu amri baada ya malipuko ya miji mikubwa ya Hiroshima na Nagasaki huko Japani ndani ya mwezi Septemba katika mwaka huo huo wa 1945, ikaamua kuachana na vita ya pili ya dunia iliyoathiri takriban wanajeshi 330,000. Ndio mwaka huo huo mwanasheria wa kimataifa wa haki za watoto na wanawake alizaliwa ndani ya mwezi Oktoba tarehe 17. Historia inatukumbusha mazazi yake yalipatikana mara baada ya siku 17 tu ya kifo cha baba yake na kumfanya kuwa mtoto wa mwisho katika tumbo la watoto sita. Elimu yake ya msingi aliipata Methodist Mission, pahala ambapo ndipo palimpatia fursa ya kwenda kusoma elimu yake ya juu katika chuo kikuu cha Lisbon nchini Ureno, na hii ndiyo ikawa sababu yake kubwa iliyomfanya kuwa mwongeaji mzuri wa lugha ya Kireno kwa ufasaha. Ulimwengu ushashuhudia matukio mengi na makubwa kutoka ikulu za mataifa mbalimbali, ikiwemo ndoa ya kifahari na zenye ugeni wa watu mashuhuri na maarufu wenye nyadhifa mbalimbali kutoka mataifa kadha wa kadha, kwani ndani ya ikulu hizo hizo na matukio wapo waliowahi kudiriki kuoa wakiwa ndani ya ikulu hizo, na wapo waliowahi na kudiriki kuoa wanawake zaidi ya mmoja wakiwa ndani ya ikulu hizo. Lakini pia wapo waliowahi kuwapoteza wapendwa wao wakiwa ndani ya ikulu hizo na kutokuoa kabisa. Lakini kamwe hakuwahi kutokea rais au mke wa rais aliyewahi kuolewa katika ikulu za mataifa mawili tofauti zaidi ya mwanamama huyu wa kuitwa Bibi Grace Machel. Kwa upekee na ukubwa wa jambo hili kulipelekea mpaka kampuni maarufu ya utunzaji kumbukumbu Guinness World Book mnamo mwaka 2002 kuliweka tukio hili katika kumbukizi zao na kulipa hadhi ya tukio la kipekee ambalo linaweza lisije kutokea tena tangu kuumbwa kwa dunia hii. Grace Machel aliwahi kuwa mke wa hayati Samora Moses Machel aliyeongoza taifa la Malawi tokea kupata kwake uhuru mwaka 1975 mpaka pale alipopatwa na umauti katika ajali mbaya ya ndege mnamo mwaka 1986. Miaka 12 mbeleni baada ya kifo hiko, Bibi Grace Machel katika mji wa Johannesburg, vijana wengi wa Kinondoni wakipaita kama Joburg, Grace Machel alifanikiwa kufunga ndoa na baba wa taifa la Afrika Kusini, mzee wetu Nelson Mandela, Julai 18 pindi mzee Nelson Mandela akitimiza umri wa miaka 80. Mwanamama huyu ambaye alikuwa waziri wa kwanza wa elimu na tamaduni mwaka 1975 katika nchi ya Malawi amebahatika kupata watoto wawili tu, Josiana na Malengane, ambao wote wawili aliwapata kwa mzee wetu Samora Machel. Na hii ndiyo Tech ya leo. Mimi ni Dreamer Dreams 255.